Tupa na hii.
Sio, naweza nikaondoka nacho hiki mwenyewe. Je, nimpigie picha nimtumie.
Hmm?
Nije nimtumie.
Yeye yuko Dodoma.
Yuko Dodoma.
Piga picha.
Sasa hivi hapa nina simu ndogo. Simu kubwa kule nakoishi. Kwa kuna sehemu hata sitembei nayo.
Sasa utapigaje picha?
Kuna sehemu naenda kwa mwanaye yeye yupo hapa hapa Kimara. Ameniambia uje, yani nataka unitumie.
Akia uile.
Yaani dada yangu haamini.
Hii dunia ngumu sana.
Kwa sababu unajua naye ana matatizo, huwa ana uvimbe unamsumbua. Sasa mara nyingi huwa akipata shida mimi ndo naenda kuangalia familia yake. Sasa mimi mwenyewe ndo naishi maisha ya kubahatisha. Wewe familia yangu utaiacha mimi? Yaani anakuwa na hofu hatari.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananihadisia jana,
Mm.
ana mwaka wa unakwenda wa pili ya jana hizo. Wa pili. Sasa akanatokea viupele. Mawazo yake ugonjwa umerudi.
Mm. Umerudi.
Sasa kwa mujibu wa kauli yake alikuwa hajawahi kuona kunguni.
Mm.
Sasa mfanyakazi wake akamwambia, bwana, hii ni kunguni. Akahama kile chumba kama wiki hivi,
Mhm.
akahakikisha madawa nini. Hadi leo mwaka huu mwezi wa 8 ile hali haijamtokea.
Haijamtokea.
Sasa ndio sasa wewe mwambie mfadhili, mwambie Msigwa anasema mimi hanipimi tena.
Eh. Sawa sawa.
Kama utakuja kunisalimia ni swala sidhani kama litakuwepo, lakini mimi kupima sikupimi tena.
Mm.
Mimi sifanyi kazi kwa mihemko, nafanya kazi taratibu.
Sawa. Sasa mimi nikamwambiaje? Nikamwambia mimi nimeongea na dokta. Nikamwambia dokta akasema sasa kama tumeisha vinatupigaje?
Unajua vile vipimo na wameandika.
Eh. Eh.
Unajua ndio kinacho, ndio maana nasema hili taifa lina laana, kwa sababu wajinga ni wengi kuliko maelezo.
Eh.
Kwenye zile karatasi wameandika.
Mm.
Sasa sijui kila mtu Mungu kampa akili yake. Hata hayo vidonge mlikuwa mnakula,
Hivyo vidonge mimi nilivyoanza hapa nikavimwaga kabisa.
kwa hiyo vile inaacha kumbukumbu kwenye vile vipimo.
Ah.
Sasa ni vizuri ukakaa chini, ndio maana nasema kama huwezi kusoma Kiingereza, si unatafuta mtu, kwani ni dhambi kumwambia mtu ili mimi silijui?
Eh. Anakusaidia ndio. Mm.
Sasa unakuwa unaishi kwa mapresha, kwa mihemko, kwa nini? Si jambo jema hata kidogo. Na kipimo chochote wameandika wenyewe, mwisho dakika 15, dakika 20, yani hizi dakika kuanzia 1 mpaka 15, 20, haikuandika hapo, usikifati tena, kwa sababu kinaweza kareact na hewa yoyote ile. Sasa tulikuwa tunahangaika na vitu ambavyo havipo kwa sababu ya pressure ya mtu.
Havipo.
Kwa hiyo siwezi.
Ni kweli.
Kwa hiyo haya, kila la heri bwana.